Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo wa robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika kati ya wenyeji wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini umeweza kumalizika katika uwanja wa taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam kwa Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, magoli yakifungwa na John Raphael Bocco mnamo dakika 24 kipindi cha kwanza na kipindi cha pili dakika 56. Clatous Chota Chama akiongezea timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi goli la tatu mnamo dakika ya 86 kipindi cha pili, na hadi mpira unamalizika Simba Sports Club wakiibuka na ushindi huo mnono magoli 3-0. Lakini hata hivyo ushindi huo haukutosha kuwasababishia wekundu hao wa Msimbazi kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya CAF Champions League, kwani mchezo wa awali huko nchini Afrika Kusini Simba Sports Club waliweza kukubali kipigo cha magoli 4-0, hivyo kufanya jumla ya magoli kuwa 4-3. Simba Sports Club itabidi wajilaumu wenyewe, kwani wamepata nafasi nyingi sana mnamo kipindi cha kwanza wakashindwa kuzitumia vizuri. Hata kipindi cha pili napo wakipata nafasi nyingi sana, lakini hata hivyo wakashindwa kuzitumia vema. Simba Sports Club sasa wanarudi rasmi nyumbani kuendelea kusaka ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kuhakikisha kuwa wanarudi tena katika michuano hiyo, na lengo ikiwa ni lile lile la kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hata hivyo, tunawapongeza Simba wa Sports Club kwa kuweza kufanya vizuri kabisa katika michezo yake yote ya nyumbani katika michuano hiyo ya CAF Champions League, kwani wameweza kufanya vizuri sana katika hatua zote za michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Hongera Simba, japo imetolewa inauma kwa taifa kwamba tumeweza kupunguzwa katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wameweza kuonyesha kiwango kikubwa kabisa, kiwango kizuri kabisa cha usakataji kabumbu. Kila la heri Simba Sports Club katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa wajiandae kunyakua ubingwa tena wa ligi kuu Tanzania bara na kuweza kurejea katika michuano hiyo ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2021 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.